I love you. Kila siku. Hivyo ndivyo ambavyo mume apaswa kuwa. Katika Waefeso 5 na fungu lile la 25 ndipo Mungu anawaambia wanaume, enyi waume wapendeni wake zenu. Sasa hivi unakimbizana kutafuta binti, unamwambia unampenda, lakini kupenda hakuishii tu siku ile ya harusi au kwenye fungati, ni kupenda kwa milele, kupenda maisha yenu yote, kitu ambacho sio rahisi. Kwa miaka 33 Urio ananipenda, sio rahisi. Inahitaji Mungu maishani mwa mwanaume ndipo ataweza, lakini yeye kama yeye hawezi. Na ndiyo maana Bwana Yesu katika Yohana 15 na fungu la 5 anasema, maana ninyi, yani wewe na mimi, pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Kijana wangu, mwanaume uliyeoa, bila Yesu huwezi kupenda mke wako. Ana mambo mengi yanayoudhi. Tuna mambo mengi wanawake yanayoudhi. Ikiwa mwanaume tu ana Yesu ndio anaweza kuishi na kiumbe huyu wa ajabu kabisa, complicated. Ana nguo kabatini tele, halafu akitaka kutoka outing anasema sasa sijui mimi navaa nini jamani, sasa mimi sijui navaa nini, na ana nguo tele, sijui mimi navaa viatu gani. Sasa ndio maana wanaume wakaambiwa ishi naye kwa akili. Wewe mwambie tu ile nguo yako nyeusi inakupendeza sana, vaa ile ile, la sivyo mtachelewa kutafuta nguo. Neno la Mungu linasema, linamwambia mwanaume kupenda kama Kristo naye alivyolipenda kanisa lake, lakini kupenda kunaendana na kutoa. Yohana 3 fungu la 16 tunalifahamu. 1, 2, 3, twende. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata. Kupenda kunaendana na nini? Kutoa. Wanapiga kelele vile kwa sababu wanataka kuhonga vocha. Ndio maana wanapiga kelele toa. Sio kutoa huko. Sio kutoa kwa sasa hivi, kutoa akiwa mumeo. Ninakemea kabisa na kuikataa kwa jina la Yesu kwa vijana wanaohonga honga. Namba vocha, namba vocha. Wewe mbona humpi? Yuko mwanamke wako kipenzi unayetakiwa kumhonga, anaitwa mama. Ushamhonga mama yako vya kutosha wewe? Kuna mtu Mungu kaanza mwaka wa kwanza mpaka wa tatu hajawahi mnunulia mama yake kitenge afunge amshukuru Mungu. Ndio maana mkimaliza na ajira hampati. Kwa sababu fikiria, wewe bado hujaajiriwa, alafu umebariki mama yako. Na mama anapofunga kile kitenge, mama anapokaa mezani labda anakunywa chai, anamwambia Mungu, asante kwa ajili ya huyu mtoto. Ona hajapata hata ajira na anafanya hivi. Mungu wangu akipata atakuwaje? Mbariki Mungu wangu. Unabarikiwa kweli. Wewe unachojali ni wadada kuonga. Muangalie macho yake kwanza. Kupenda kunaendana na kutoa. Tunasoma Timotheo wa kwanza 5 na fungu la 8. Neno la Mungu linasema, basi mtu awaye yote asiyetunza walio wake, huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Neno la mtu asiyeamini mmoja anaitwa pagani. Mpagani wewe. Haijalishi mwinjilisti, mpagani. Haijalishi wewe ni mchungaji na utunzi mkeo na familia yako, mpagani. Yesu ametupa mfano na kielelezo cha kutunza. Yesu analitunza kanisa lake ambalo ni mke wake, anamvisha. Wako wanaume ameoa, hajui mke wake anavaa nini. Mama anadunduliza dunduliza, masikini awekeze, ndio aenda akatafute nguo avae. Mafuta ya kupaka mpaka yale anayopikia yakibaki, na kwa vile ni mafuta mazuri tu ya alizeti, basi hayo ndio anapaka. Na ana mume, na mume anayambayamba na suruali, na yeye mke wangu. Mke wako hata huwezi kumtunza, mke gani huyo? Unataka kuja kuoa, ujue kwamba mke anahitaji kutunzwa ili aendelee kuwa machoni pako anavutia, ni mpaka umtunze. Umemuoa miaka michache, lakini tayari amekuwa mbibi.
Mwanamke ni anahitaji hayo mambo sana. Visha mke wako. Umeona kanguo kazuri huko mjini, nunua mletee mke wako. Mwanamke nguo anazovaa, nguo ikipita huku anapishana na nguo, nguo ikipita huku mwenyewe anapita upande huu. Na wanaume wa namna hiyo ambao hawajui kutunza wake zao. Sasa akiona mke wa mtu anapita na mate anameza, anatunzwa. Hata wakwako ni mrembo kuliko hao, lakini wakwako umemwacha. Ukitunza atapendeza na we mwenyewe utamfurahia kwa muda mrefu. Mtunze mwanaume, tunza mke wako, muangalie. Una masuti kabatini ya kumwaga, lakini yeye vinguo alivyo navyo hata unaweza ukavikariri. Wanawake wameumbwa hivyo, ndio maana ukaambiwa mwanaume ishi naye kwa akili. Adamu aliona upuzi kutembea bustanini, akaangalia vitu vyote alivyojua. Wanawake hawajazoea. Yeye akaenda kutembea bustanini, ni jamaa likamkuta, wewe vipi? Eti mmeambiwa haya matunda msile? Hatujaambiwa hivyo, tumeambiwa mti wa katikati tu ndio tusile. Wakaanza mazungumzo. Unafikiri kama Adamu angekuwa pale, shetani angepata nafasi? Asingepata. Shetani alipata nafasi kwa sababu alikuwa peke yake. Ina maana basi shetani alimuinda kwa muda mrefu, ni lini atakuwa peke yake? Hatimaye akapata nafasi. Simaanishi muambatane na mke wako yani kila mahali, maana mimi niko hapa, Urio yuko kule. Kuambatana ni kuwa na mawazo mamoja. Unajua shida zake, unajua huzuni zake mke wako, unajua akiwa hivi amefurahi, akiwa hivi amekasirika, akiwa hivi ni mgonjwa. Ndipo kuambatana. Salama ya mwanaume ni kuambatana na mke wake. Uambatani naye, kwa hiyo hujui chochote alicho nacho mke wako, hujui. Hujui anaumwa, hujui. Hujui amesononeka, hujui. Hujui chochote kumuhusu yeye. Maisha ya namna hiyo ni magumu na ndoa haiwi tamu. Maisha ya duniani ni mafupi sana, lakini Mungu ametupatia ndoa ili kwa huo muda mfupi tunaoishi tufurahie maisha. Ndoa ni tamu sana mno, yaani hata kama mnalala sakafuni, ndoa ni tamu. Ndiko mahali pekee mtu unaenjoy kweli kweli. Hakuna mahali patamu kama kwenye ndoa. Na sasa mazingira hayo tulijifunza asubuhi, tengenezeni mazingira ya kuja kufurahia ndoa zenu. Tengenezeni, haitokei tu bahati mbaya. Ukiona vyaelea vimeundwa, unda ukiwa kijana. Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Tumesoma kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tengeneza msingi wa kuja kufurahia ndoa yako. Mwanaume, jifunze kupenda kama Kristo alivyopenda. Sasa kanuni ni hii: hakuna mwanadamu chini ya jua anayeweza kupenda mke wake kama hampendi Yesu. Haijawahi tokea na hatatokea. Ili uweze kuwa na nguvu na uwezo wa kupenda mke wako ni mpaka kwanza umpende Bwana Yesu. Ukimpenda Bwana Yesu, yeye atakupa nguvu na uwezo wa kupenda mke wako, kwa kuwa yeye atakufundisha namna ya kupenda, kwa kuwa yeye atakupa upendo ambao neno la Mungu linasema upendano husitiri wingi wa dhambi. Sikia niwaambie, kuna kitu hamjui. Wale wanaoana, wale walioana wanafahamu. Walipoanza mapenzi yao yalikuwa matamu, wakitazamana tu wanacheka bila sababu, hakuna aliyemchekesha mwenzie, ila mkitazamana tu Inawezekana. Penda mke wako, tunza mke wako mwanaume, hiyo ndio salama. Mwanaume wewe kama kichwa, wewe ni kiongozi, onesha njia ya kupita, onesha mwelekeo wa maisha ya familia yako, onesha kwamba familia yako unataka iweje. Kuna kijana leo pale alikuwa anatufurahisha sana, Mungu akubariki. Yeye anasema anataka kuoa kwanza ajenge, ili mke wake akija awe na makao. Unafikiri Adamu alivyoletewa Hawa alikuwa hajui kwamba wanaenda kukaa kwenye shamba gani? Alijua kila kitu kwamba sasa anamweka wapi. Kwa hiyo alipoletewa mke wake, yeye ndiye alimuongoza, mimi huwa nalala hapa, mwenzako twende. Mwanaume anatakiwa kuonesha njia ya kupita. Ndio maana ya kichwa. Kichwa ndicho kinachoamuru, kinachoongoza. Angalia, ninatembea hivi, ni kichwa. Kichwa kimeamuru nitembee hivi, hicho ni kichwa. Mwanaume apaswa kuwa hivyo, yeye ndiye aoneshe mwelekeo wa familia. Hii nyumba ni ya wacha Mungu, hii nyumba inakuwa na ibada. Alafu kazi ya mke anasaidia hayo mambo, kama tutakavyoona nitakapoongea kuhusu mwanamke. Kwa hiyo mwanaume, weka misingi, na tuliona Danieli 1:8. Danieli aliazimu moyoni mwake. Azimu moyoni mwako kwamba nataka familia yangu ije iwe familia ya wacha Mungu, nyumba yangu iwe nyumba ya Kikristo. Ni sasa. Zaidi ya hapo hakuna salama. Usidanganyike, hakuna kitu cha namna hiyo. Wale wenye ndoa, kama hayo sio maisha yenu, hamna, mnaishi tu bora liende. Na maisha ya bora liende na maisha yenyewe mafupi, tabu yote ya nini sasa? Mwanaume wewe ni kichwa, na nimesema anza kuposa tangu sasa ukiwa kichwa. Kwa nini ndoa za sasa sio tamu? Wanaume wengi sasa wanaposwa. Kama kuna kitu cha hatari ni kuposwa. Hamujaelewa? Wanaume wengi wanaposwa na wengine wanaenda mbali zaidi, wanaolewa. Usicheke, saa ingine na wewe umeolewa, umeposwa ila hujajua. Ni hivi, mabinti zangu, ninyi ni kama maua. Ninyi ni maua. Maua yana mvuto. Vipepeo wanapenda kuja na nyuki. Nyuki na vipepeo wanaruka kwenye maua. Haina maana kipepeo akirukia kwenye maua hivi juu yake anataka kutua. Anapenda maua. Nyuki haina maana kwamba lazima akipita atatua kwenye hilo ua. Mara nyingine analipitia tu kama anataka kutua, lakini hatui, anaenda. Kijana kukusogelea na kuwa na ukaribu na wewe haina maana amevutiwa na wewe anataka kukufanya mkewe. Haina maana hiyo. Sasa hapo ndio shida inakuja. Mkaka wa watu anakutumia message vizuri, Sabato njema, anakutakia heri ya mtihani, anakutakia heri ya sikukuu. Tayari wewe kichwani, mabinti wengi akili zao siku hizi zinapumba. Tayari yeye anaamini kwamba anapendwa, anajisogeza mzima mzima, anaanza kumtumia mameseji tangu asubuhi mpaka jioni, na majina anambatiza. Na kijana wa watu yeye anashangaa na majina anayombatiza, yeye hajambatiza, anambatiza yeye. Sasa kinachotokea ni hiki: wanaume tabia yao, mtu akimuonesha kumjali na upendo, anafikiri kwamba anaweza akamsogelea. Ndicho kinachotokea. Kwa hiyo kijana anajikuta na yeye anakubali kusogea, lakini kwa hakika hampendi halisi, lakini amevutiwa tu vile alivyo, anavyomfanyia, anakubali. Sasa kinachotokea ni nini? Sasa jamani, unakuja lini kwetu? Sasa unakuja lini kwetu? Sasa si unajua mwenzako mimi ndio nimemaliza chuo, mimi bado sina kitu. We njoo tu, mimi basi nitakusaidia, mimi basi nitakupa milioni 1 uje kwetu. Binti anachukua milioni anampa kijana. Kijana anaona leo Mungu asante. Anaenda kwao. Baba, nimeona binti. Sasa si unajua maisha yetu hapa sio mazuri, baba mimi cha kuanzia ninacho. Wanaenda kwenye ile familia. Wakitajiwa chochote cha kuanzia anacho. Milioni hii hapa katoa. Wale wazazi kule wamepokea. Wazazi sisi tumepokea.
Alishauziwa tayari. Unapokubali kupokea ile hela ya yule binti, baba ameona na ameandika kwamba wewe umeolewa. Lakini pia mwanaume, Mungu anasema mwanaume afanye nini? Apende. Alafu mwanamke afanye nini? Sikiliza. Nikiwa katika dhambi, Yesu aliniona akaniambia, Debora, nakupenda. Nami nikamwambia Yesu, hivi nilivyo, hivi nilivyo mchafu. Yesu akasema ndio, nakupenda hivyo hivyo. Nilipokubali upendo wa Yesu, ina maana nimetii upendo wa Yesu. Kadhalika wanaume, ndoa inafananishwa uhusiano wa mke na mume kama uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Nani amependa mwingine? Kristo. Nani amelipa gharama zote? Ni Kristo. Nani anatunza mwingine? Ni Kristo. Ikiwa kijana binti hana habari kabisa, mimi nilikuwa sina habari kabisa, nilikuwa namuona huyo kijana, alafu siku yako ananiambia eti mimi nakupenda na ningetamani uwe mke wangu. Nikamwambia wewe mwenzenu, nilikuwa hivi tangu zamani maskini, sio kama nyinyi unanipiga chenga. Mimi nilimwambia tu kweli, wewe unioe mimi, wewe huwezi. Akasema kwa nini? Nikamwambia basi tu sikupendi uwe mume wangu. Na hapo nilikuwa nimefunga siku 7 naomba Mungu. Na niliombaje? Unajua kwenye ombi langu, mume aliwe hatua 5 mbele kiroho kuliko mimi. Alipokuja niliona sio huyo, nilimkataa. Lakini hatimaye mimi ni mke wake. Nampenda sana huyo mwanaume. Asikubabaishe, akiwa wa kwako atakuwa wako tu. Unasumbuka, akiwa wako wako tu. Mume wangu huwa tu ananitania sana, mara nyingine ananisimanga sasa, hivi wewe ulikuwa unanisumbua nini lakini? Namwambia nilikuwa nakusumbua ili unipende kama hivi. Unajua kitu kikisumbukia ndio unakipenda zaidi. Sasa basi, ikiwa msichana ndiye amemvuta binti kijana ili ampende, yaani kijana binti ndiye anapenda. Siku hizi mabinti wetu wanapenda, hiyo ni roho. Utaniuliza, je, wewe huna nafasi? Nafasi unayo ndani ya mwanamke. Mungu ameweka tu upendo huko huko ndani. Unataka tu mtu fulani auchokonoe. Ndani yetu tu sisi kuna upendo. Mwanaume ndiye ameambiwa penda na mwanamke atii. Mwanaume anapopenda, anapokubali binti, anatii ule upendo wa yule kijana, na hapo ndipo tendo la kupenda na kutii linapoendelea nyumbani. Mabinti wetu, acheni kupenda. Yaani wewe ndio unapenda kutwa mara 20 unampigia simu na kumtumia message, mwenzako hana habari. Ni vigumu mwanaume kuishi na mwanamke asiyempenda, haiwezekani kabisa. Usichojua ni hicho, ni lazima yeye ndiye apende, kwa sababu shida yao iko kwenye macho. Kwa hiyo yeye atajua anakupendea wewe nini. Acha kumvuta na manati kijana wa watu, wa kwako yupo tu. Kila mtu ameumbiwa mtu wake tu. Kinachokusumbua wewe ni vile vigezo ulivyoviweka wewe mwenyewe ambavyo havina kichwa wala miguu. Funguo tatu zako zile ulizoweka. Kijana mcha Mungu hana kitu, wewe unafikiri kweli hana kitu? Ikiwa huyu mtu anamcha Mungu, ana vitu vyote vinavyotakiwa duniani. Tulisoma fungu, kila anayemcha Mungu yeye ni Ili moyo wake uwe laini, ili wewe ufanikiwe. Mke wako anaponung'unika nung'unika, anakuzibia baraka, maombi yako Mungu asikii. Sasa pale neno la Mungu linasema ishini na wake zenu kama vyombo dhaifu, weaker vessel. Neno lililotumika ni breakable, breakable, fragile. Hivi fragile ni dhaifu? Sikiliza neno lililotumika hapo, asili yake, ishini na wake zenu kama chombo kilicho delicate, chombo ambacho ni rahisi kuharibika, ni rahisi kuvunjika. Ndio hilo neno lililotumika hapo. Sio udhaifu wake kwamba akili yake ndogo, ana akili mwenzio kuliko wewe, kwanza hujui tu. Si nimekwambia yeye ameumbwa, anaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mwanaume hawezi. Mwanamke anaweza akawa anafua, wakati huo huo anapika, ananyeshea bustani, anaangalia watoto wake wanacheza wasiumie, alafu anafanya nini? Anasikiliza redio huko, taarifa ya habari. Vyote anaweza. Ukitaka upatie wewe, mwambie tu, samahani pasta, baba, nina kazi huku, naomba uniangalilie maharage yangu, na mmebaki wawili tu, sasa huna namna. Samahani, niangalilie tu maharage yangu yasiungue. Hapo baba kakaa anaandaa somo. Hiyo mboga ndugu yangu itakuwa imeungua. Hawezi kukumbuka, na sio kosa lake, ndivyo alivyo, hawezi. Ndio maana wanaume ambao, wanawake ambao wana mfumo wa kidumedume hivi, waume zao hawaenjoy na hawaendelei, kwa sababu mwanamke yeye alivyotengenezwa, tutaona yeye ni msaidizi. Ndio maana Mungu akamuumba kwamba anaweza kufanya mambo mengi ili amsaidie huyu mwanaume. Mwanaume ni mfalme, mfalme ambaye ana malkia na watumishi wale na ana wananchi ambao ni watoto. Mwanaume kuwa kichwa sio kuwa mkali mkali kwa mume, kwa mkeo, hapana, ni kuwa mwenye upendo kama Yesu. Anasema hivi, maana ya chombo kisicho na nguvu, weaker vessel, ni hii delicate vessel yenye kuvutia, laini, rahisi kuharibika, yenye kuhitaji uangalifu. Ndio mwanamke. Kwani wewe unaweza ukabeba mayai ovyo ovyo? Unaweza ukabeba mayai ovyo? Si ni lazima uyanyenyekee? Ndio mwanamke, ni lazima uyabebe kwa uangalifu, na ndio maana alitolewa kwenye ubavu, hakutolewa miguuni ili umkanyage. Hakutolewa kwenye mifupa ya huku juu ili yawe juu yako, hapana, ametolewa hapa. Yeye ni suitable wa kufanana naye. Hilo neno nalipenda kwa Kiingereza, msaidizi wa kufanana naye, suitable, kitu kinachofiti hivi kinaingia na kukaa hapo vizuri. Ndio mke ni kitu cha thamani alichopewa mwanaume na Mungu. Mwanaume hata akiwa na shida kabisa, ametoka kazini, mambo yameharibika, akikutana na tabasamu la mkewe, uchovu na uchungu vyote vinaisha. Wako hapa wenyewe waliooa watawaambia. Na ndio maana wanawake ambao hawajui yeye ni nani ndio wanaleta shida nyumbani, lakini anayejua kwamba yeye ni mwanamke, hata mume wake hawezi kukasirika. Akikasirika amepanda mpaka kule juu. Wewe unaenda tu na tabasamu lako lile la ndani, unamwambia jamani, samahani switi, yaani kitu kidogo umekasirika hivyo, jamani, basi samahani, sitaki tena.
Wakiwa vijana hayupo, maana huyo hafanani na Mkristo, hafanani. Si uliona Yesu amefanya kazi yake mpaka alipopanda msalabani, mpaka alipolipa gharama, alafu anakuja kuchukua mke wake. Huku nje mwanamke anafanya nini? Tunajiandaa ili aje kutuchukua nyumbani. Tengeneza misingi ya wewe kuja kufurahi. Mwanaume, penda mke wako, mpende. Wanawake, Mungu anasema amewaambia wanaume waishi nasi kwa akili, kwa sababu mara nyingi katika mwezi mwanamke kuna mahali tunaita anaenda pangoni.